Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Chomoza TV, langu jina ni Kalungu Psychomotive na hii ni Command Your Day. When you command your day, you actually win your life. E bwana, kuna changamoto kubwa sana ya watu ambao wanaipata pale ambapo wanapopanga chumba na marafiki zao. Mmepanga wawili au watatu au umepanga na ndugu yako. Ziko changamoto kadha wa kadha, ila kama haujawahi kukutana na hizi changamoto, basi nisikilize kwa makini sana ili uweze kuziepuka baadaye utakapofikia hiyo hatua, kwa sababu huwa naamini kabisa kila aliyejitegemea huenda kuna mahala aliwahi kujishikiza. Kwa hata wewe pengine kama bado upo kwenu au kama bado upo katika mazingira fulani hivi hayaeleweki, pengine kesho na kesho kutwa utaishi kwa rafiki yako. Kwa hiyo zingatia hii. Changamoto ya kwanza huwa ni kutegeana kwenye swala zima la mahitaji. Watu wanapokuwa wanaishi pamoja huwa wanategeana kwenye upande wa mahitaji. Inaweza ikawa ni chakula, inaweza ikawa ni bili za umeme, inaweza ikawa pengine labda ni gharama ndogo ndogo za hapa na pale. Sasa mbaya zaidi huwa inatokea pale ambapo wewe ambaye sawa umealikwa uende kuishi kwa mtu unakuwa hauna mchango wowote au hauna unachokifanya. Unaweza ukajikuta mzigo mzima unakuangukia wewe kwa sababu unatakiwa uchangie pengine kodi ya ulipi nini, kwa hata chakula pengine kikushinde kweli. Pengine labda umeme kweli kushinde kweli, wewe unakuwepo kuwepo tu. Na kama ulikuwa hujui ni kwamba asilimia kubwa ya kuta za nyumba za kupanga zilizochafuka pembeni ya kitanda huwa zinachafuliwa na watu ambao huwa wanashinda tu nyumbani. Kazi yao ni kunyanyua miguu juu na kuweza kuchezea simu. Wanachafua kuta za nyumba za wenye nyumba. Kwa hiyo wewe kama unakaa na mtu na akawa halipi mahitaji, lazima utajisikia vibaya, na kama anakutegemea wewe kwenye kila kitu, lazima utachoka. Na hasa wewe pia ambaye una nafasi ya kuweza kumsaidia aliyekuita ukae naye, fanya hivyo, kwa sababu wewe usipomsaidia mwenzio, kuna muda atakuchoka, ataanza kusema kwa wenzake, bwana, kuna mtu nakaa naye lakini ni mtihani. Lazima tu kuna muda mtu anafunguka anasema kwa sababu amechoka kuvumilia. Kwa hiyo watu wanapokuwa wamepanga wawili watatu, wasiposaidiana kwenye mahitaji, lazima wagombane, lazima ugomvi utokee. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza, mahitaji kutegeana, mahitaji kutegeana, mahitaji. Hii ndio tatizo na changamoto kubwa ya watu wanaopanga katika chumba kimoja. Changamoto ya pili ni kutegeana usafi. Watu wanapokuwa wanakaa sehemu moja, sasa ni chumba kimoja, kila mtu anakuwa hajali eneo analoishi. Nyumba ni chafu, kitanda kijatandikwa, vyombo ni vichafu, mtu hajali, yani anakuwa anamtegemea mtu mwingine afanye kitu kingine. This is very bad. Too bad for sure. Sasa ukiishi na mtu ambaye hajali usafi anakera sana sana, na wewe hivyo hivyo pia ukienda kuishi kwa mtu afu ukawa haufanyi usafi, mtu atajisikia vibaya. Yaani mtu ametoka zake kwenye mihangaiko huko kazini, amerudi zake pap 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 pap, anaingia zake hivi nyumbani, nyumba ni chafu, mara sijui sufuria limekaa huko linatoa mchuzi, sijui kitanda kiko ovyo ovyo, nguo mlima, kichuguu, yani vitu vimekaa ovyo ovyo ndani. Hawezi kujisikia vizuri. Hasa ukimkuta mtu ambaye alikuwa na ustaarabu wake. Ukimkuta mtu alikuwa anapanga vitu vyake vizuri. Ukimkuta mtu alikuwa anafagia ndani kwake, alafu kaingia wewe, mazingira yakawa machafu, inaonekana wewe ndio umekuja na hilo pepo la uchafu. Uchafu inakera, inaumiza sana, kwa sababu mwisho wa siku mtu atakuvumilia, alafu baadaye atakwambia bwana, mimi kulingana na hapa tulipofikia inabidi ukajitegemee mwaka ujao au pengine miezi inayofuata, kwa sababu kakuchoka. Kila siku atakuwa anaongea ongea, anasema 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 anasema. Hii ni tatizo kwa namna fulani. Kwa hiyo ni lazima uweze kuwa msafi, uzingatie usafi. Ukienda kuishi kwa mtu akikualika, njoo ukae kwangu miezi mitatu, lazima ujiongeze bili, lazima pia zikuhusu usafi, lazima uhusike. Sio kwa sababu mwenzio amekuita basi ndio inabidi yeye ndio akuhudumie tena wewe afanye. Mgeni ni mara ya kwanza, atakukaribisha, atakununulia soda. Siku zinazozidi kwenda inabidi ujiongeze, tumia akili yako kama kweli unataka kuepusha migogoro kwenye hiyo nyumba. Jambo lingine ambalo linaweza kusababisha migogoro au likawa changamoto ya kuishi na mtu ni tabia. Kuna watu wengine tabia zinatofautiana.
Wakati wewe unataka ulale usingizi umekolea usiku, mwenzio anakugongea umfungulie katoka club. Wakati wewe ni mtu wa ibada, mwenzie ni mtu wa tabia mbaya, ukahaba. Inaumiza sana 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 sana. Tabia, tabia, tabia. Wakati wewe umekaa ndani umetulia, mwenzio anavuta bangi, anavuta sigara. Inachosha. Atakuvumilia kwa muda mfupi, lakini baadaye atakufukuza na utamuona ni mbaya, kwa sababu hauendani na utashi wake kabisa. Tabia yako na yake haiendani. Watu wanaotofautiana kitabia huwa wanagombana kila wakati na hawawezi kukaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu, ni lazima tu watatengana. Tabia, tabia. Wewe ni mlevi, mwenzio hata hatumii vilevi vyovyote. Na mbaya zaidi inaweza kuwa pengine nyinyi mnakaa chumba kimoja, ni wawili, mnafanya kazi sehemu moja na mlikuwa na malengo ya pamoja, mnashindwa kufanya maamuzi. Ni mtihani. Ni mtihani mkubwa sana. Changamoto ya nne, kutokuelewana. Wewe unataka hiki, mimi nataka kile. Tunapanga, labda pengine hatuna TV, inabidi tununue TV mwezi huu tukipata huu mshahara. Sawa, lakini ngoja kwanza, kwa nini tusinunue PS? Au kwa nini tusinunue kitu fulani? Kwa nini hii hela tusipeleke kitu fulani? Yaani mwisho wa siku ni kwamba kila mtu anakuwa anafikiria sasa kama nikichanga nikanunua hii TV, hii TV ataimiliki nani? Sawa, inakuwa TV yetu, lakini mwisho wa siku mimi nikihama inakuwaje? Ndio nikasema mwanzo kuna kutegeana mahitaji. Mimi siwezi nikanunua kitu ambacho najua kesho na kesho kutwa nikiondoka na kiacha. Si kwako, pengine umenikaribisha. Hata kama tumeanza mwanzo wote wawili, najua kabisa siku tukiondoka italeta shida. Kutokuelewana. Ni ngumu kuelewana, yaani ni ngumu sana kuelewana, ni ngumu mno kuelewana. Wewe unakuwa na maamuzi haya, mwingine na maamuzi haya. Ni vurugu vurugu sana. Ni changamoto mno. Yaani inachosha kupanga na mtu ambaye hamuelewani. Kila ukija ni changamoto, kila ukija ni maneno, mara kafanya hiki, unamwambia bwana nimekwambia usifanye hivi, yeye kafanya hiki tena, karibu kile, kafanya hivi. Yaani ni fujo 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 fujo. Yaani kiufupi ni kwamba ukipanga na mtu ambaye haeleweki utapata stress. Sijamaanisha pengine labda kupanga na mtu chumba au rafiki yako ni jambo baya, hapana. Kuna ambao tabia zinaendana, mnaishi vizuri kabisa. Lakini kuna wale ambao wanagombana kila wakati kwa sababu tabia haziendani. Kwa hiyo inakuwa ni fujo mtindo mzima, tatizo juu ya tatizo, migogoro kila kukicha. Jambo lingine ambalo ni changamoto pia ya kupanga na mtu ambaye ni rafiki yako. Ukipanga na rafiki yako mnakuwa yaani ukipanga chumba na rafiki yako, wewe ukakaa kwa rafiki yako au yeye akakaa kwako, kuna ile hali ya kukosa malengo ya pamoja. Malengo ya pamoja. Sawa eh? Kuna vitu fulani mtashindwa kuvifanya kwa sababu kila mtu anakuwa anawaza binafsi binafsi. Ana mawazo binafsi kwamba mimi inabidi nifanye kitu fulani, niko hapa kwa miezi 6. Kwa ndani ya miezi 6 nitafanya 1 2 3 4 5, nitasapoti kodi ya ndugu yangu hivi na hivi na hivi. Baada ya hapo nitaachana hiki kitu, nitakwenda huku. Sasa na yeye mwenyewe anawaza vitu vingine. Baada ya muda fulani nitamwambia niongezee mshahara wake. Mshahara, yani anakupigia mahesabu ya hela yako ulionayo wewe. Kutofautiana kwa malengo. Kutofautiana kwa malengo. Huo ni mtihani mkubwa sana. Jambo lingine ni kutofautiana kwa imani. Imani zenu ni tofauti, huyu dini fulani, huyu dini fulani. Kwa hiyo wakati wa ibada ya mwenzako, kwako inakuwa ni tabu, anakusumbua na kuamsha. Mwingine anaomba, wengine ni praying machine, wanaomba kweli kweli usiku, wewe umelala zako. Au kuna mwingine ni mpagani, hapendi kusali, unapenda kufanya ibada wewe, yeye ana tabia za ajabu ajabu, anakuchosha kisaikolojia, unajisikia vibaya sana, inakuumiza mno. Kwa hiyo wewe unanisikiliza muda huu, kama unataka kwenda kupanga na rafiki yako, lazima ujiandae kwa hizo changamoto. Ukielewa kuna hizi changamoto, Ni rahisi sana kuweza kuvumilia, ni rahisi sana kuweza kustahimili na baadaye ukajitegemea kivyako wewe mwenyewe. Naelewa yako mengi, ziko changamoto nyingi, lakini hizi ni chache kati ya nyingi unazozijua. Kwa hiyo kama kweli unataka kuepusha migogoro kwenye swala la kupanga chumba na rafiki yako, basi jitahidi sana uweze kuzingatia mambo hayo ili wewe usigeuke kuwa kero na mwenzako asiwe kero kwako. Msikerane. Naitwa Kalungu Psychomotive, napatikana Instagram kwa jina la Kalungu Psychomotive, lakini pia unaweza ukanifollow Twitter Kalungu Psychomotive, TikTok Kalungu Psychomotive, Facebook Kalungu Psychomotive, lakini pia unaweza ukasubscribe kule YouTube Kalungu Psychomotive. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea Chomoza, unaweza ukasubscribe hapa na ukashare na mtu mwingine aweze kujifunza pia, ukasaidia maisha yake kesho asikosee. Lakini pia unaweza ukatufollow Instagram kule Chomoza News, lakini pia unaweza ukanitafuta kwa namba yangu ya simu 0755256039, 0755256039 kwa ushauri binafsi. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapo, nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa Chomozani. Asante sana Mr. Evans nyuma kamera, mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.